Hello everyone, hope mko poa na mimi niko poa. Na leo nitaka nikuoneshe hii side ya town wakati wa snow. Unajua wakati kuna snow ni tofauti na vile tumezoea kuiona ikiwa kwa hali ya kawaida. So kuna zile products unapata kama huyo mama ako mbele yangu, sijui kama mnamuona, anajaribu kumwanga kwa mlango. Hizo zinasaidia snow kumelt, na ukiwa pengine uliziweka before snow iweze kukuja, ikianguka hapo hayo yenyewe ina melt tu na haiwezi thank you, na haiwezi kakaa kwa muda mrefu, unaona. So hizo akimwanga juu yake ina melt haraka, na ikiwa alimwanga before snow ianguke, snow haiwezi kuwa na nguvu, haiwezi kuresist. So unaona kama hapa hizi za blue blue zilimwangwa, ndio maana unaona hiyo sehemu haina snow, lakini ukisonga mbele kidogo unapata hii sehemu nyingine iko nayo. So hivyo ndio mara mingi huwa wanafanya. So town iko na sura ingine sahihi, kila kitu iko white, kila kitu iko white. Very different na Oh, very different na ile hali tumezoea kuona ya kawaida.
Wait.
Hello, morning. Hata ukiangalia hizo maparks, mahali watu huenda kurelax, kujibamba, kuenjoy, saa hii zote ziko white, zote ziko white. Sasa inakuwa experience ingine, inakuwa sura mpya na inakuwa kitu tofauti na ile ambao pengine tumezoea kuona. Unaona? So hata town inavaa sura mpya, inavaa sura mpya tofauti na ile sura ya kawaida ambao huwa inakuwa nayo kila leo. Kila pahali ukiangalia unaonaga kuko safi, inakuwa ni kama kumefyagiliwa, kumeoshwa, na saa hii sasa ni very different. Ukiangalia kila pahali rangi ambayo ina dominate ni mweupe, rangi ambayo ina dominate ni mweupe. Mweupe ndio inakuwa sehemu nyingi kuliko rangi ingine yoyote ile. So zile sehemu ambazo hawaja remove hizo snow, zile sehemu ambao hawakumwaga hizo chemical ambazo zinasaidia kuifanya imelt, zote unapata ziko white, kiasi ya kwamba unashindwa kutofautisha mabati ni gani, mawingu ni gani na udongo ni gani, sababu zote kwa kweli zinakuwa ziko na rangi moja ambao ni white. Kitu ambayo inabaki ni sisi watu wa rangi mweusi pia kuweza tu kukua white. Hiyo tu ndio bado ingali inatubaki. Hiyo ndio bado ingali inatubaki, lakini ikiendelea hivyo hata sisi naona tukichukua rangi ya white. So hivyo ndio Canada huwa kunakaa time ya snow, vitu zinabadilisha rangi, inakuwa ni maji na mweupe ndio inadominate. Hizi ni zile sehemu nimezoea kuwaleta. Kama mtakumbuka, tumewahi zunguka hizi sehemu. Hii side ya nyuma yangu huko unaona ni Dollarama. Hii side ya pili ni Food Basics. Na hii side ya pili ni ile mahali unaweza ukanunua dawa ama chemistry ama drug mart. Yeah. Na kwao baadhi ya dawa zinapangwa kama kwa supermarkets. Unaona hizi kwa supermarkets vitu zinakuwaga zinapangwa. So kuna zile dawa ambazo zinapangwa hivyo. Lakini zile ambao wanaelewa hizi ni za hiyo hali ya kawaida, maybe ya mchoko, fatigue. Ya fatigue ni mchoko.
Kichwa kuuma, hizo mapanado ya hizo unazipata kirahisi kwa hizo sehemu ambazo zimekuwa zimepangwa vitu kwa kabati sawa sawa na vile huwa vitu zinapangwa kwa supermarket. So nimekuonesha Canada sahii kwa niseme phase mbili, ijapokuwa nilikueleza hizo seasons za Canada zote nne. Mwa hizo seasons so far tumemaliza moja na tumeingia kwa nyingine ya pili, tumeingia kwa nyingine ya pili, ya tatu hatujaingia bado, lakini ya itachukua muda itachukua muda kitambo tuweze kuifikia. Sasa swali langu ni kwa hizo ambao nimekuonyesha, ikiwa hiyo ya kwanza na hii ya pili, umependa gani so far? Ya kwanza ambayo tuligusia ilikuwa ni winter. No, ilikuwa ni autumn ama fall. Tuliingia Canada ikiwa na majani, majani zikienda zikianguka kama vile unaweza ona sahihi, eh? So hizo ambazo zina resist ni kama zile maspray. Zinaitwaga spray, sikumbuki hata jina yake. Zile ziko na hizo majani ngumu ambazo sio za moja moja vile, zile haziwezi zikaachilia. So na zingine zote ambazo ziko na majani ya kawaida, majani zilianguka. Hiyo time ya falls. Nili explain sana falls na nilikuonesha falls na ya najua uliweza kuiona. Hivyo ndio falls, na nikai explain kabisa kwa njia ambayo nadhani kila mmoja aliweza kuielewa. Na saa hii tuko time ya winter, snow ni mingi, snow ndio sasa inaanguka. Sasa wewe ambao uliona falls na saa hii nimekuleta kwa snow. Morning, niambie, tukisema tu hizo mbili ni gani ambao wewe umependa? Uko sawa na falls ambao ni upepo tu na majani kuanguka na baridi ya aina yake, ama umependa snow ambao ni baridi, lakini wakati wa snow temperature nimeelewa iko chini, but baridi sio mingi kama wakati wa fall. So saa hii ni falls na haya, hapo kulikuwa na kelele tu na bado ingali kiasi, singeendelea kuongea na mimi najua niko kwa kelele, so lazima nivuke hiyo sehemu kusudi niweze kukupea view, kusudi uweze kunisikia. Okay, nilikuwa nasema kati ya winter na falls, zile ambazo so far nimekuonesha, wewe umependa gani? Unaona gani ndio inaweza kuwa suitable na wewe na gani ndio unaweza kuenjoy? Tukisema tofauti, hazina utofauti mkubwa sana zaidi ya winter, hayo snow inaanguka, unaanza maisha mengine mapya juu ya snow, ni hayo tu. Lakini tofauti na hayo yote iko na baridi, but pia kwa falls kuna upepo, kuna upepo. Snow hatujaona upepo mkali kama ule ambao ulikuwa time ya falls. Sijui so far wewe umependa season gani? Uweze kutuambia kwa comment section, Kusudi tuweze kuona season gani ambao wewe uliweza kupenda. Najua wengine wataniuliza na wewe ulipenda season gani, lakini mimi jibu yangu ndio itakuwa ya mwisho. Acha nipate jibu yako kwanza. Wewe ukinijibu na mimi nitakuja na jibu yangu sasa. Yangu ndio inatakikana kuwa ya mwisho, sababu mimi nikijibu mapema utachukua jibu yangu na uweze kujaza hapo. Na wakati mimi nakuja kujibu nitakwambia reason gani ndio ilisababisha nipende season gani. Nitakwambia reason. Na pia wewe ukiwa na reason unaweza kutuambia.
Are you doing a selfie stick?
Yes.
You taking pictures?
Yes.
Oh, fun. Nice. Enjoy. That's a nice little unit. I have the same thing.
Oh, really?
Aren't they good?
Wow. Yeah, it's good.
Yes.
And it has a good quality. I like it.
Good. Enjoy.
Thank you. Wengi hawataki kuonekana kamera lakini wanataka wanisalimie. So mjisikie tu vizuri kusikiaga sauti, lakini muache mimi niwaone. Ama mnaona mnasema aje? Ya, hii ni side ingine ya Strathroy ambao nilikuwa nawaonyesha nikiwauliza pia ile kitu ambacho napenda, na nadhani kwa wale ambao wameona Strathroy, wameona sehemu nyingi sana za Strathroy, na hii side ni moja kati ya zile ambao wengi tulikuwa hatujaona juu tulikuwa hatujaifikia. Hello.
Hi.
Morning. Yeah. Hii ni sehemu ambayo tulikuwa hatujaona. Strathroy iko poa, na saa hii unaiona kwa picha nyingine tofauti na ile picha ya kawaida ambayo tulikuwa tumezoea. Saa hii kila kitu iko white na ndio sasa tunakuja kuiona. Nataka uniambie Strathroy wakati wa snow unaiona aje? Na tunaambiwa Strathroy is the warmest place ya Canada. So hii side ndio mahali kuna joto sana kwa Canada mzima, lakini iko na snow na baridi. Unasema aje? Unapenda baridi kali ndani ya snow ama unapenda hiyo hali ya kawaida ndani ya snow? Thank you guys for watching. Na ikiwa unatuwatch kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Naona tunaelekea 500, tujitahidi tufike 500 before hii wiki iweze kuisha, na itakuwa poa sana. Ukiwa bado mpya, kumbuka kusubscribe.